Rigathi Gachagua ambaye ni the sixth. Mimi nimekuja hapa, nilikuwa so
DCP Party leader Rigathi Gachagua today alikuwa amehudhuria church service palipo Gatundu South, na MP of Gatundu South MP Kagombe akaweza kumwelcome warmly. And huyu MP Kagombe aliweza kuexit UDA na akajoin DCP. And my great fans, huyu MP Kagombe ako na scandals palipo kwa UDA. Ya kwanza aliweza kuua majenzi, and inaonekana ya kwamba ni kama ameweza kutoka UDA kuweza kupotea makosa yake, but resident of Gatundu South wanasema ya kwamba hata akikuja DCP mambo ni one term. First, nataka nikuonyeshe this video of Rigathi Gachagua akimwambia ya kwamba wewe MP Kagombe usikuje kuniomba msamaha, instead enda ukaombe wananchi wako msamaha. Then nikuje nikuonyeshe how MP Kagombe palivo Lari Gatundu South amekuwa heckled by his people. As always we do, like this video, share to other social media pages and subscribe for more videos. Thank you for your support. Enjoy the video.
Mimi nimekukubali, lakini utafute amani kwa hii watu. Mimi sina shida. Mimi ni Mkristo. Hata wale walinifukuza kwa ofisi, I have forgiven them. Lakini pahali ya kwenda kutafuta msamaha, hapana kwangu. Ni kwa watu ya Katu. Katiguo. Unajua hao wabunge ndio walifanya Ruto adharau jamii yetu. Ametudharau sana.
My great fans, after Rigathi Gachagua kumwambia ya kwamba anafaa aende akaombe wananchi wenzake msamaha, si Rigathi Gachagua. Hapo hivyo walikuwa church saa 8 afternoon wakaingia hapo hivyo Lari hapo hivyo Gatundu South, na ikafika ni wakati wa Kagombe kuongea. But my great fans, MP Kagombe ameweza kuwa heckled vibaya. Inaonekana ya kwamba MP Kagombe yeye ni one term hata akiingia DCP. Can you look at this video?
Mjumbe wa hapa Kagombe amekuja pande hii. Sasa tunauliza Bwana Kagombe akuje ajitetee kwa watu ya Gatundu. Patia ya microphone.
Harambee! Harambee! Mimi Rigathi Gachagua ambaye ni the sixth. Mimi nimekuja hapa, nilikuwa Saul na sasa nimekuwa Paul. Huko nje tulipatana na shida kubwa sana, na huyo mtu alitudanganya sana. Mimi ninasema kutoka leo tuko upande wa Rigathi Gachagua, na sasa sisi tunavaa kofia. Mimi nimesema hii kofia nitupe mbali, kuja univalishe hii na nivae hii, na mimi nimeingia upande wa DCP. Your Excellency, najua kuna vetting kamati ambayo iko hapa. Mimi nimekubali tukae na hao watu waniangalie, watu wa kina Morango, watu wa kina Gacheri, watu wa kina Thang'wa, waniangalie kwa makini na waseme kama mimi nafaa, waangalie mienendo yangu, waangalie tabia zangu. Mimi siwezi kurudi huko kwa huyo mtu alitudanganya, alidanganya watu milioni 7, alitudanganya tukiwa wengi. Asanteni sana watu wa Gatundu kwa kunikubali.
Haya.
Asante sana. Mimi nasema one term.
Gatundu hoi!
Asante sana.
Gatundu hoi! Mimi nimeambia hii wajumbe wote wako kwa Kasongo. Mimi sina shida na hawa. Wakuja kwa raia. Si ndio? Si wakuja kwenu? Naona kama mumekataa. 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 Si raia ndio wenye kuamua? Si ni nyinyi wenye kusema? Mimi Riggy G nimesema wale wasaliti wote wako kwa Kasongo wanataka kuja kwetu, wakuje kwa raia. Raia ndio wenye kuamua. Mumeamua, mjaamua? Sasa wacha tuanze kutafuta mjumbe. Tuko na kijana ana wa hapa ambaye ni kijana anaitwa Njenje Murigi.
Gatũndũ oye! Gatũndũ oye! Harambee! Harambee! Andũ aitũ.
Great fans, as you have seen, hiyo ni uhakika ya kwamba residents of Gatundu South bado hawajamkubali their MP. Huyo ni MP Kagombe. Huyu MP Kagombe alikuwa kwa UDA after kuona ya kwamba UDA haitakikani hapa hivi Mount Kenya, na watu wote walikuwa na chama cha UDA wameweza kuchukiwa hapa hivi Mount Kenya. Ilibidi MP Kagombe aweze kujiondoa kwa UDA ati akaingia kwa DCP. And my great fans, anaingia kwa DCP ndo aweze kufumba macho wananchi ya kwamba ati amejiosha akakuwa mtu msafi, but residents wanasema ya kwamba kama uliweza kuangamiza one of our residents, yani mtu wetu mmoja, na ni wewe MP wa kwetu tulikuwa tumekuchagua, haufai kwenda another term. Ladies and gentlemen, huyu MP Kagombe inaonekana ya kwamba huyu MP ameweza kutoka UDA na kuingia DCP, but palivo DCP bado watu hawamtaki hata akiingia DCP. And Njeri Maina, the woman rep of Kirinyaga today, amemwambia ya kwamba bado hawajaweza kukubalisha MP Kagombe kwa chama cha DCP. Watamweka hapo hivyo nje kwanza, waanze waangalie vitendo vyake, then wakuje wamuingize ndani kwa DCP. Huyu MP Kagombe, my great fans, ujue ya kwamba pia anaweza kuwa Ruto Small ameweza kutumwa. Na mimi sipendi vile DCP party leader Rigathi Gachagua ana welcome every leader ametoka UDA kwa DCP. Wengine anafaa aweze manzee kuwafukuza. Kama ulikuwa na scandal like of killing Gen Z ama palivo uliweza kufanya mambo mabaya, unafaa uweze ku rejectiwa DCP. Wenye wata acceptiwa DCP wakuwe ni ambao walikuwa palivo kwa UDA but hawakufanya yani makosa yoyote, like Ndindi Nyoro, yani si mtu wa maskando but alikuwa kwa UDA, nao anataka kutoka. Ladies and gentlemen, vile mambo inavyoonekana for now, MP Kagombe kimeweza kumramba, hajui sasa atafanya nini wala atatenda nini. Anadhani ya kwamba asikuingia DCP ataweza kuangukia, but my great fans, mjue ya kwamba pia anaweza kuangukia kana kwamba Mount Kenya region itachagua chama cha DCP. Huyu MP Kagombe then akuwa palivo kwa ballot. Mjue ya kwamba many people wanakuanga wakichagua suit, so watakuanga atakuja tu amechaguliwa, but tuna expect another MP from Gatundu South aingie na chama cha DCP, na akiingia na chama cha DCP mjue ya kwamba kutakuwa na watu wawili, so lazima DCP hapo hivyo iweze kwenda nomination, and MP, the current MP Kagombe anaweza tolewa kwa nomination. So my great fans, I will keep updating you what will be happening on Kenyan politics. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.